Watu wanaotoa dawa za antibiotiki kiholela. Tunategemea dawa zitolewe kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Dawa zinapotolewa kwenye maabara, dawa zinapotolewa majumbani kwa matumizi ya yetu sisi majirani, rafiki, hiyo haiko sawa, na hiyo itaendelea kuongeza usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Lakini pia nyie mnaishi na jamii, mnafahamu fika kuna watu wanauza dawa za kienyeji lakini wanachanganya na dawa za kisasa. Again, na wao mkawaibue.
Unakuta mtoto wako anaumwa na umempeleka hospitali. Mara nyingi wataalamu wanatuelekeza tutumie dawa labda mara tatu kwa siku kwa siku 5. Lakini mtoto ukishampa dawa baada ya siku 2 mtoto anaonekana amechangamka, ni mzima, basi mzazi anaamua kukatisha dozi au kuacha kuitumia ile dawa. Ushauri wangu, anatakiwa dawa zote kwa walizoelekezwa, kama ni siku 5 basi iende siku 5 amalize dawa ili wadudu kweli wafe au wadhibitiwe ili wasiendelee kuwepo au kujenga usugu na ile dawa, wasizoe, kwa sababu ile dawa ipewe kwa kiwango ambacho kimependekezwa au kimetolewa na mtaalamu wa afya.
Kwa upande wao, baadhi ya waandishi wa habari waliopata mafunzo hayo wanaeleza ni kwa namna gani watayatumia mafunzo hayo katika kutoa elimu kwa jamii.
Nilikuwa sifahamu kwamba pia hata unavyomeza dawa alafu unaacha kabla dozi kuisha ni sio kitu kizuri. Hiyo nilikuwa sifahamu, lakini nimekuja hapa nimejifunza kwamba umezaji wa dawa inabidi umeze dawa umalize zote ziishe, dozi iishe, alafu kutokwenda kununua dawa kiholela dukani. Yaani unanunua dawa tu unajimezea pasipo kujua kwamba unaumwa nini. Kwa hiyo nimejifunza hivyo, lazima ukaende kwa daktari upime, ijulikane na unaumwa nini, ndipo uende duka la dawa kanunue dawa husika, lakini sio kununua tu dawa holela. Kwa hiyo ni
Dawa unatumia umekuwa sawa, ulivyojisikia uko vizuri unaacha. Mimi nilikuwa naona ni sawa kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mwanga wa hilo jambo. Ila sasa hivi nimetambua upo umuhimu wa kumaliza ile dozi ili kuepuka usugu wa hivyo vimelea. Kama mwandishi, kwa sababu leo nimeelimika, na mwandishi akielimika jamii nzima imeelimika. Nitatumia jitihada zangu, nitatumia elimu niliyoipata leo hii kuielimisha jamii ili kuokoa.